Kaweka kitu kama hii masanna, mafahamu, sio kuhuisha. Hakuna masanna hata katika mjini hakuna sanna ahya, mafahamu, hakuna lafzi ipo, hamna lugha hiyo, sijui toka wapi lugha ya masanna mwenye kuhuisha, sijui umepata wapi lugha hiyo. Kamusi hakuna, mjini hakuna, mafahamu kwamba sanna ahya hakuna. Sanna ziko tafsiri tatu, ni tafsiri sanna, mafahamu, wale sanna ametia makali kisu pia na lakini hakuna sanna mwenye kuhuisha, hakuna sanna. Sunnatullah wala tajida li sunnatillahi tabdila, sunna aliyoweka Mungu, sunna aliyoweka Mungu, sijui umenielewa vizuri, sunna aliyoweka Mungu, fahamu, utaipata sunna nyingine yenye kubadilisha ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kwa hivyo sana kuzua, ukizua jema basi utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukizua baya basi nawe utapata thawabu pale pale, hata ukataka kufanya na kufanya, lakini mpaka mwisho itakwenda tu. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Min ajli dhalika, basi kwa ajili ya hilo, katabna, tuliwafaradhia, tuliwalazimishia ala bani Israila, yula wale bani Israila. Bani Israila ni wana wa Israeli, wafahamu, nao Mayahudi, ndio maana yake Mayahudi ndio bani Israila. Annahu, hakika ya amri na shani, wafahamu, man katala nafsa, mwenye kuiua nafsi, bighairi nafsi, pasi na nafsi yoyote nyingine, fahamu, au fasadi, au akatia uharibifu, fahamu, wale kwa kuua, fil ardhi, katika ardhi, fakaannama, kama kwamba katala nasa jamian, ameua watu wote. Katala nasa, ameua watu jamian, wote. Upo min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, mfano ya huyo mwana wa Adamu kumuua mwenzake, katabna. Hapo sasa na sisi tukalikuwa bado hapo sharia bado kushuka shuka, lakini baada ya kutenda hilo wakaja Bani Israila, wafahamu, wakafanya hilo, basi tuliwafaridhia, wafahamu, hilo tukaiweka hukumu yake. Katabna ala bani Israila, tukawafaridhia yule bana Israila, tukawalazimishia yule bani Israila, annahu man qatala nafsa yoyote, annahu hata amrashani, man qatala nafsa, mwenye kuiua nafsi yoyote, bighairi nafsi, basi na kuiua nafsi nyingine. Sijui mnaelewa lugha yangu wazi, bighairi qatli nafsi, man qatala nafsa bighairi qatli nafsi, ndio maana yake, sio mwenye kuiua basi na kuiua nafsi. Mnaelewa vizuri wazi. Akamuua mtu tu bure, sio kwamba mimi nimemuua ameua. Sijui nimenielewa vizuri, sio mimi nimeua ameua, mfahamu, hakuua. Ndio hii masala yake hapa, tumefahamana vizuri. Man qatala nafsa bighairi nafsi, mfahamu, mwenye kuiua nafsi basi na kwamba ameua nafsi, mfahamu, au fasadi au uharibifu fil ardhi, tumefahamana katika ardhi. Uharibifu hapa tafasiria fakaanama qatala nasa jamia, kwamba ameua watu wote, msimamo watu wote, mafahamu. Kwa hivyo hapa tuambia kwa mahukumu kama hii, kwa sababu ya jurmi kama hii iliyotokea kwa hawa watoto wawili, mmoja kumdhulumu mwenzake, basi na kwamba huyo ameua ili yeye amuue kwa sababu ameua, mafahamu wazi, sio amemuua kwa sababu yule ameua. Mafahamu, ndio maana yake bighairi nafsi, ameua basi na kuua yule ndugu yake, yeye amemuua, hakuua yeye, kwamba yeye amuue kwa sababu ameua. Bighairi nafsi hakuua, fahamu, mwenye kuua bighairi nafsi, mafahamu, dhulman. Na si Bani Israila pia wote, si wao na ghairuhum, wao tu wametajwa ala ashadi, kwamba wao ndio makosa haya waliyafanya sana, mafahamu, kuua walikuwa Waua mitume, hata mitume pia, mitume mingi wameyaua Banu Israila, kama tulizungumza kina Yahya, kina nani, kina Zakaria, sijui mafahamu, wengi waliuawa mitume, ndio na Banu Israila. Na hawa mitume Banu Israila ni mitume yao kutoka katika kabila lao, mafahamu, ila wachache tu, mafahamu, wakawa lakini waua wale wale min hasadi min indi anfusihim, na kwa hasadi ya kutoka katika nafsi zao. Tumefahamiana vizuri? Ni maana mwenye kuua nafsi madhambi yake ni kama madhambi ameua watu wengi. Tumefahamiana, sio kwamba ameua madhambi ya, kwa sababu hapa tupata tashbih hapa, mafahamu, kaanama katala nafsa jamia, mafahamu, madhambi yake kwa ukubwa wa kitendo kama hiki na ubaya wa kitendo kama hiki, basi madhambi yake madhambi kama ameziwaua watu wote, jamia, umma wote, yale madhambi amezoyabeba ni kama ameua, ni maana kwamba atachukua madhambi ya watu wote pale abandike yeye, kwa sababu alqatlu min akbari alkabair, kuua ni katika miongoni mwa madhambi makubwa, akbarul kabair. Kuna kabairu na akbarul kabair, unafahamu? Kuna kabairu na akbarul kabair, kuna madhambi makubwa, kuna madhambi makubwa yule makubwa. Basi ashirku billah wa qatlu nafs, mafahamu, na kuiua nafsi ni katika mfano madhambi makubwa sana. Sasa ukilifanya hili ni kama umelifanya jambo kubwa kwa watu wote, ile dhambi yote umeyabeba yeye. Au fasadi, mfano wakafasiri walifasadi, mfano ni wale kutai tariq, yatazungumzwa hao, mfano nieleza kama sasa fasadi fi ardhi, yani wazi makutai tariqi nazungumza. Makutai tariqi ni wale wenye kushambulia watu, majambazi, kwa lugha sasa ni majambazi, lakini hapa amethibitisha makutai tariqi ni wale walioko mabarabarani kuvamia watu, wa kuvamia, unafahamu wazi. Kuna aswalu, kuna na kutai tariqi. Aswalu nayo aswalu mshambulizi ala nafsika, fahamu. Asailu, masala asailu mwenye fahamu, sio rafiki iko asailu, angalia na
Kitabu Siyar kiko
asailu. Tayeb, kitabu siyari asail. Tumefahamiana, kuna asail na kutai tariq. Tumefahamiana majambazi ndio hao, lakini kutai tariq ni majambazi, lakini wale ambao kwamba wanavamia watu kwenye njia, mafahamu, kwenye mabarabara, wanakaa kwenye mabarabara, sio sasa kutau atariq. Hao ni watu ambao kwamba nao wazee, ndio asali na kushambulia nyumbani kwako, kaja kwa kushambulia wako kama hawa panya road, mfahamu, walioko sasa, mafahamu, panya road, watu panya road sio, mafahamu, kuingilia mpaka nyumbani, mafahamu, sio wakakuvamia, wakakupiga, mafahamu, wale na sawalu wale, mafahamu, asailu masawalu wale wenye kuvamia watu, mafahamu, lugha ya majambazi hao, lugha ya majambazi, mafahamu. Au mtu amekuingilia mke wako, mafahamu, ndani ya nyumba, taka kumharibu, mafahamu, mfano taka kuingia ala tariq, au amekuingilia wewe, mafahamu, na silaha wa panya road, mafahamu, hiyo ndio la fasadi fil ardh. Tumefahamiana vizuri au fasadi fil ardh, mafahamu wazi. Tutaeleza masala yake yatakuja, masala ya kutai tariq na masala ya as-sail, tutaeleza insha Allah taala. Tumefahamiana vizuri wazi. Na kuna kumua mtu kimaana, huku kumua mtu kihakika, kuna mtu kumua mtu maana wazi. Kimaana ni vipi kumua mtu? Mfahamu ni ule kumkosesha elimu, kutoka wataki maendeleo aende, wafahamu, wataki mambo elimu, wataki afanikiwe, wafahamu, wewe sasa unamuua ule. Tumefahamiana vizuri wazi kimaana, tumefahamiana wazi. Huku ni kuua hakika, huku kumuua kimaana, unamuua mtu kimaana, Kimaendeleo. Tumefahamiana vizuri, wazi. Mfano waondosha elimu, utaki watu wasome, subhanallah. Tumefahamiana vizuri, utaki maendeleo. Tumefahamiana vizuri, wazi. Bali unaua watu, unaua mujtamaa ile, mfahamu kimaana, mfahamu kimaana, sio kihakika. Kihakika kumua kufa, lakini kule kufa kimaanawi, kimajazi, unamuua mtu. Mtu atakuwa huko kumbe hayupo. Tumefahamiana vizuri. Ukaweka watu kama wajinga, hawataki maendeleo ya masomo, mfahamu, hawataki ujengwe shule, hutaki sijui mahospitali, hutaki viti vya maidani, sijui hutaki maendeleo ili watu, bali wewe unaua umma, mafahamu wadhi kimaanawi. Waman ahyaha, na mwenye kuhuia nafsi, fakaannama ahya nasa jamia, mafahamu, na mwenye kuhuisha nafsi moja, fakaannama, kama kwamba ahya nasa jamia, madhambi mathawabu yake atakayopata, mfahamu, ukamuhuisha mtu, mfahamu, mtu ataka kuuawa, lakini ukamtetea kwa njia hii na njia hii asiuawe. Tumefahamiana vizuri, eh? Basi kama wewe umehuisha umma, manake thawabu zake, mfahamu. Pili, pengine yule akazaa umma, mfahamu, umma ule ukaongoka kwa yule kuhuika, mfahamu, ima kwa hizo thawabu, kama kwamba wewe umehuisha umma nasa jamia, kwa malipo yake na mathawabu yake, mfahamu, hivyo hivyo, wazi wazi, ukaijaza ilmu, ukaleta maendeleo, watu wasome, ukafanya bidii, ukapanua watu waendelee na elimu, ukapanua, mafahamu, kujenga mahospitali, kujenga madarisi, kujenga shule, kadhalika, mfahamu, makulima. Sasa wewe unawahuisha watu kimaana, mafahamu, unawahuisha watu kimaana, mafahamu. Pia wewe kuhuisha huko unahuisha kinyume ya kuwafisha watu kimaana, ufahamu, hutaki maendeleo kama tumezungumza, wazi, watu hataki elimu, watu waendelee na kilimo, mafahamu, ukashusha chini elimu, watu wasipate kupata elimu ya kuwa wewe unawafisha watu pale kimaana, wazi. Lakini ikiwa umeinua watu kimaendeleo, lakini wewe unawahuisha watu kimaana, una mathawabu kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakad jaatuhum rusuluna bil bayinat, mafahamu, hakika waliwajia wao hao nani? Bani Israila. Walakad jaatuhum, hakika iliwajia wao rusuluna, mafahamu, mitume yetu, bilbayinati, kwa ufunufu na usafi na wazi ya mambo na hoja iliyo wazi na mafundisho yaliyo wazi yaliyo na maongozo mazuri ya kuongoza wao. Thumma, kisha, inna, hakika, kathira, wengi, minhum, katika wao, mafahamu, hao walipata bayinati, hao walipata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwongozo wenu yale mitume yake aliwaleta kwao kuwaongoza na kuwabainishia. Baada dhalika, baada ya hilo wao, fil ardhi, katika ardhi, wakuwa la musrifu, ni wenye kufanya fujo na israfu katika kuyatenda kinyume na yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.